Miwili ijayo club yoyote kutoka Tanzania inaweza kutoa taji la Afrika, iwe shirikisho ama klabu bingwa barani Afrika?
Well, kutwaa inawezekana lakini sio guarantee. Unajua ukitaja Al Ahly, ukitaja Mamelodi, sijui ukija kutaja sasa hivi kama Pyramid, yani unaweza kuwa unaona kwamba miaka 2 ijayo kuna mtu anatoa ubingwa, yani ni guarantee na ni kwa sababu ya experience waliokuwa nayo na quality.
Yeah.
Sisi timu inaweza ikafika, lakini sio guarantee.
Yeah.
Hichi ambacho wamekifanya Yanga inawezekana wakaja kukifanya tena baada hata miaka 10. Hicho alichokifanya Simba inawezekana hata miaka 10 ijayo ndo anakuja kukirudia.
Kwa nini tunajidhoofisha sana angali tunaweza kufika huko?
Ndo ukweli.
Naam.
Kwanza issue ni moja.
Yeah.
Quality. Quality. Quality, quality, quality. Quality ni kitu ambacho tunakihitaji zaidi. Unajua tuna quality lakini kuna watu wametuzidi quality.
Sisi hatuna quality.
Lazima tukubali.
Sisi hatuna uzoefu.
Tuna uzoefu lakini kuna watu wametuzidi uzoefu. Na ndio wanaotutesa.
Na unaamini kwenye quality na uzoefu?
Binafsi ndio, binafsi mimi naamini huku kwenye CAF Champions League sasa hivi tunatakiwa kupush zaidi kufika semi-final. Yaani timu zetu. Unajua Simba leo tumemwona finali. Lakini inabidi awashukuru Azam msimu uliopita kushika nafasi ya pili, yeye akashika nafasi ya tatu kwenda shirikisho. Umeona? Huo ndo ukweli. So
Naam.
Sawa, hata huku kwenye shirikisho, kwani wakati huu amewezaje kufika wakashindwa huo wakati mwingine?
mimi nakwambia, yani I don't think kama Simba angekuwa klabu bingwa angefika finali.
Naam.
Yanga mwenyewe alifika finali kombe la shirikisho. Ashukuru alitolewa kafu akadrop chini, akaenda shirikisho. Kwa sababu shirikisho timu nyingi ambazo unakutana nazo hazina muscles kama za CAF Champions League. Hilo lazima tukubali.
Kwa hiyo katika kauli hiyo ambayo umeizungumza, inabidi sasa macho na masikio tuwekeze kwenye shirikisho.
No,
Labda kwa mfano hiki anachokisema Hans, sorry.
Naam.
Ukiangalia nusu fainali kwa mfano ya msimu huu, Ahli, Sundowns, Pyramids, Pirates.
Naam. Yeah.
Simba pale, yani umtoe nani umweke Simba?
Sawa. Endelea.
The issue ni kwamba msimu ujao Simba na Yanga wote wako CAF Champions League. Wanakwenda kucheza michuano ambayo ni mikubwa zaidi.
Yeah.
Michuano ambayo ina majiant wenye budget kubwa, wenye experience, kila kitu wametuzidi sisi. Tunatakiwa kupush zaidi kufika hatua ya nusu finali. Sasa hivi ukitaja robo finali ni guarantee. Yaani una uhakika kwamba timu zetu zitafika quarter final kwenye CAF Champions League.
Kwa Simba nusu fainali inawezekana, manake
Inaweza isiyo guarantee kihivyo Hans.
No, ni guarantee kwa sababu Simba kwenye CAF Champions League kwa misimu 7 iliyopita inawezekana amefika hata mara 5.
Yeah. Yeah.
Ina maana tayari ni guarantee kufika quarter final kwenye klabu bingwa.
Yeah.
Kwa sababu amekuwa anafanya mara kwa mara, si ndio? Sasa semi final ndio step ambayo tunatakiwa kufika. Ukishafika semi final itakuwa tena sio story, utaizoea kufika semi final.
Ambayo kwa
Kwa mfano Hans, mimi nataka nikuulize swali, sawa? Hatua ya makundi ya CAF Champions League msimu huu, sawa?
Yeah.
Yanga alikuwa na Al Hilal Omdurman, MC Alger na TP Mazembe akakwama akawa watatu. Sawa?
Nitakwambia kwa nini Yanga alikwama.
Twende utaniambia, hold on. Sawa. Kundi B kulikuwa na FAR Rabat, Mamelodi Sundowns na Raja Casablanca. Manyema Union hata usimtaji. Au tufanye Manyema Union yeye ndo asingekuwepo afu kuna klabu ya Tanzania. Sawa? Kundi C una Pirates, una Ahli, una CR Belouizdad. Tufanye Stade Abidjan ndio Yanga. Sawa? Kundi D una Esperance, una Pyramids na wasindikizaji ambao ni Sagrada na Joliba.
Swali lako kwanza.
Swali langu ni kwamba hapa yani kungekuwa na timu zote Simba na Yanga zimeingia robo finali, zimeingia ziko kwenye hatua ya makundi.
Yeah.
Robo finali ingekuwa rahisi. Unajua kuna wakati kwa mfano wakati
No,
Umeuliza swali kamanda.
unajua mimi hatua robo finali na uhakika wa hizi timu zetu kufika kwa sababu nimeona zinafanya hivyo.
Naam. Yeah.
Kuna kipindi Simba alienda ku top group ambalo lina Al Ahly Cairo. Simba alienda ku top group, nadhani alikuwepo AS Vita wa moto kipindi kile. Na timu gani nyingine mtanikumbusha vizuri?
I don't think walikuwa wa moto kwa sababu AS Vita hapo walikuwa wanashindwa robo final, kufika robo finali mara ya pili mfululizo na Simba ndio alikuwa anawakwamisha.
El Merreikh. El Merreikh ya Sudan. No, lakini AS Vita ilikuwa ya moto kweli na ile game
Walikuwa moto Seasons earlier, sio wakati ule pale walikuwa ndio wanaanza kudecline.
Lakini
Simba, Yanga msimu ambao amekwenda quarter final amepenetrate kwenye group ambao ilikuwa na Belouizdad, Al Ahly Cairo, unakumbuka vizuri, na wale wa Ghana wale
Na nakumbuka.
Medeama.
Medeama. Lakini mtazame Belouizdad, mtazame Al Ahly, wakati kundi linapangwa Yanga lilikuwa ni chaguo la tatu kwenye lile kundi kutokana na ukubwa wa Belouizdad na historia na Al Ahly, lakini alikwenda kupenetrate kwenye lile kundi.
Yeah.
Hatua ya makundi timu zetu zinaweza kuvuka kwa sababu zina uhakika wa kuvuna points nyingi nyumbani hapa. Lakini ikija hatua ya knockout tuna uhakika wa kushinda nyumbani, lakini ugenini tuna concede magoli mengi, kitu ambacho muda mwingine tunashindwa kupindua matokeo.
Kuna ule msimu Simba walifika mpaka katika changamoto ya mikwaju ya penalty na Wydad.
Lakini Wydad Casablanca,
Ilikuwa ni bahati tu ile kwa Simba.
binafsi mimi naamini Simba kipindi kile walikosa quality, lakini pia experience kuna namna ilifanyaje, ambaye ni Wydad.
Compared to yule waliyekutana naye, kwa sababu huo msimu Wydad alikwenda all the way mpaka finali, nikukumbushe tu, na finali yenyewe 1-1 nyumbani, Ahli alishinda 1-0 wapi?
Ni kweli.